Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mpango wa serikali wa maji kwa Dar es Salaam ni kuna muda wa kati na muda mrefu. Kwa muda wa kati ni mto Ruvu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitambo ya kutosha ya kuweza kuzalisha maji pale, na ndicho ambacho kimefanyika miaka mitatu iliyopita. Ndio mwaka jana Rais Magufuli amezindua mtambo wa Ruvu Juu ambao umeongeza uzalishaji sasa kutoka cubic mita 300,000 kwa siku mpaka cubic lita 502,000 kwa siku. Mahitaji ya Dar es Salaam kwa siku kwa sasa ni cubic mita 540,000 au tuseme lita milioni 540 kwa siku. Sasa tunazalisha lita milioni 502. Mengine tunapata kwenye mtoni ambao ni kidogo na kwenye visima. Mahitaji ya Dar es Salaam ifikapo mwaka 2025 tunakadiria yatakuwa lita 726 kwa siku. Ndio maana tunachimba visima kule Kimbiji, Kigamboni, ambavyo vitakuwa na uwezo kuzalisha lita milioni 260 kwa siku. Hiyo itatupa 760, kwa hiyo juu kidogo ya mahitaji. Hiyo itatupeleka mpaka mwaka 2032. Baada ya hapo kuanzia mwaka 2032 kuelekea Dar es Salaam itahitaji maji lita bilioni 1 kwa siku. Sasa tunahitaji nusu bilioni. 2032 we shall need 1 billion liters per day, which is very big. Ambacho tunafanya sasa, tunataka tuongeze uwezo wa mto Ruvu. Ndio maana tunataka tujenge, kuna bwawa linaitwa Kidunda. Kwa maana kwamba lile Kidunda liwe linasaidia kuhakikisha kwamba ile flow ya mto Ruvu inaongezeka. Tutajengwa lile wakati wa kiangazi linafunguliwa, maji yanaingia mto Ruvu, kwa hiyo maji yanasaidika. Hiyo ndio mipango iliyopo kwa upande wa Dar es Salaam kuweza kuhakikisha mto Ruvu all the time unakuwa na capacity hiyo. Lakini going beyond 2030, 2035, lazima serikali tufikirie pia kutumia maji ya bahari. Kwa sasa economically sio viable, kwa sababu nimesema ukitumia maji ya bahari kwa sasa hivi itabidi gharama ya Dar es Salaam maji ya pande kutoka 1600 mpaka 12,000 itakuwa ni ngumu kwa sababu ni gari kidogo. Lakini probably 2030, 2035 itakuwa ni inevitable kufanya what we call desalination, kwa maana ya kutumia maji ya bahari. Kwa hiyo ndio mipango ambayo serikali nayo. Tunaamini kwamba bwawa la Kidunda tukilijenga litatosha, hatuhitaji kutumia maji ya mto Rufiji kwa sababu ni mbali kidogo, lakini bwawa la Kidunda nadhani litatosha kuweza kufanya mto Ruvu uweze kuwa sustainable. No, hapa lengo ni kwamba ni kuchanganya. Kwanza hizi ambazo zipo zinaendelea, mto Ruvu tunaamini utaendelea kuwepo, tutakuwa na visima. Tunachosema ni kwamba bahari pia it become one of the sources. Kwa mfano watu wa Kigamboni huko ambao mpaka leo hawana mtandao wa DAWASA, tunatarajia wapate mtandao kupitia visima, maana yake possibly na bahati nzuri teknolojia ya desalination inazidi kuimprove, kwa hiyo inazidi kuwa cheap. Kwa hiyo tunaamini by then it will be cheaper ku desalinate maji. Na sisi tumeshaanza majaribio kule Gairo, tulichimba visima pale vizuri sana, lakini vyote vikawa na chumvi. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza, tumeagiza mtambo wa kuja kuchuja kuondoa chumvi. Ule mradi utatupa uzoefu kwenye miradi mingine. Yes, lengo letu kwa mfano kwa huku Dar es Salaam hapa tulipo na kuelekea hivi, kwa maana ya Kinondoni, Ilala inaisha, kwa sababu saa hizi tumepata mradi wa mkubwa sana ambao unaendelea wa Benki ya Dunia zaidi ya shilingi bilioni 140, bilioni 115, ambao kazi yake ni kwenda kumaliza matatizo ya maji kwenye miji, kwenye maeneo kama 23 ambao hayana maji kwa sasa. Goba unazungumzia huko Salasala, maeneo fulani Mbezi Luis, mitaa kama 23 wanaenda kupata maji. Tayari tumeshajenga matanki na mabomba, sasa wanaenda kuingizwa maji majumbani kwao. Hatua inayofuata, tuna miradi miwili inaendelea. Kuna mradi mmoja tunachukua maji kutoka Kibamba pale, kuna tanki kubwa sana la Kibamba, tunapeleka Kisarawe. Jenga tanki kubwa la cubic Mita 10,000 kama lita milioni 10 hivi. Tukitoa pale Kisarawe litalisha mji wa Kisarawe ambao ni mdogo sana. Baadaye tutateremsha yale maji kwenda Pugu. Pugu yatateremka mpaka atakwenda maeneo ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo itakuwa imeishia hapo. Lakini tuna mradi ambao tunakamilisha huu niliozungumzia visima 20 huku Kimbiji. Tunatarajia yale maji ndio yateremke Vingunguti mpaka yaende Kivule, Ukonga, ya cover yale. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka mwaka 2020-2021 Dar es Salaam yote tunaweza kuwa tumeshaikava kwa ajili maji kupitia mfumo wa DAWASA.
Subscribe MCL Digital.